For sponsoring me, and I promise to work.
Zaidi ya wanafunzi 1000 wanaotarajiwa kujiunga na shule za upili sehemu ya Samburu Mashariki wamepokea misaada ya vifaa vya shule kutoka kwa mbunge wa eneo hilo Jackson Lekumontare, wakikabidhiwa vifaa mbalimbali ikiwemo vitanda, shuka, blanketi na mabeseni. Mbunge huyo alisema kwamba wanapeana msaada hiyo kuwasaidia wanafunzi kutoka familia maskini waliofanya vyema kuendelea na masomo ya shule za upili. Aliongezea kusema wanafunzi walionufaika na misaada hiyo ni 400 kutoka shule ya Waso na 600 watakaojiunga na shule ya Wamba. Wazazi walionyesha furaha yao wakisema hatua hiyo imesaidia maishani mwao.
Tulianzia hii shughuli leo asubuhi huko Archers Post. Tuliweza kusaidia watoto zaidi ya watoto 400 pale Archers Post, na hapa tena tuko tukiwa na watoto zaidi ya watoto 600 kupea vitu mbalimbali. Tunaweza kusaidia mattress, blanketi, sanduku, na kwa sababu ya uchumi hata wakati huu wazazi wengi hawana uwezo ya kupeleka watoto shule.
Nashukuru sana mheshimiwa wetu kwa sababu pesa yake ya mfuko ndo amejitolea kutusaidia nayo. Despite kuwa na challenges Samburu, especially Samburu East, Lekumontare hakuona hiyo yote, alijua Samburu wazazi wako na shida mingi sana, ndio maana amejitolea kutununulia hizi vitu zote za shule ndio wasichana wapate kusoma.
Anapatia form ones, anapea mattress na sanduku na blanketi na sheet.
Na wakfu wa jamii ya Finlay umepeana msaada wa karo za shule kwa wanafunzi 20 waliofanya vyema kutoka familia maskini katika kaunti ya Bomet na Kericho. Masomo ya wanafunzi hao yatasimamiwa na kampuni ya Finlay kwa muda wa miaka 4, mpango utakaogharimu kima cha shilingi milioni 4. Wakizungumza wakati wa kupeana hundi hizo, wasimamizi wakuu wa wakfu wa kampuni ya majani chai ya Finlay pamoja na mkurugenzi wa elimu kaunti ya Kericho walizungumzia umuhimu wa elimu kwa kuleta mabadiliko katika jamii siku za usoni.
Okay, so Mama is here. It's okay, it's okay. Janet, I was
It is quite a competitive scholarship. We had over 160 students competing for it. We chose 20 of them. The 20 have got between 379 marks to 407 marks. These are students whose parents are working with the James Finlay and Browns Limited. This scholarship is one of the three scholarships that we have as Finlay's Community Trust. There's the secondary school scholarship, then we have the undergraduate scholarship, and we also have the master's program. These are 20 scholarships. Each scholarship is worth 50,000 and it will run for 4 years.
These 20 students will be joining 566 prior students who have benefited. They're going to be attending a variety of different schools. The beneficiaries' parents have been working for Finlay's, what is now Brown's, for at least 5 years prior to the award of these scholarships.
We expect all our learners to go to school because with this type of support from various organizations and partners, I'm sure quite a number of needy students will be catered for.
Viongozi kutoka kaunti ya Kilifi sasa wanataka migao ya fedha za basari.